Aho.
Thank you.
Yeah. Wazi DJ. Ayeya. Nawaona mnakaa fiti sana. Naona mtu wangu kiboshu kama bling bling eh. Warembo eh. Wawili wawili ni cold season mtu wangu. Cha mkufuu mwanafuu ha na akila huu, lakini cha mwanafuu mkufuu ha na akila uongo. Cha mwanafuu mkufuu huu na akila ha. Ayeya. Wahenga. Unajua kama kuna watu nimetamani kumeet nao sana kwa hii maisha ni wahenga. Niwaulize tu swali moja. How did you do that? How do you leave a legacy? Na kazi yako tu ni kusema tu. Yaani kuropokwa, kupayuka. Na kama si kusema ni kunena tu. Kama si kunena sasa ni zote. Kusema na kunena. I'm very sure wahenga wangekuwa wanaishi mpaka saa hii, wangekuwa wameingia mpaka ndani ya siasa na mpaka wako na political party WRP, Wahenga Republican Party, kusema na kunena. Mi hujaribu kuimagine sana hao wahenga walikuwa tu aina gani, na kila time nikiimagine wahenga mi huonanga tu ma idler kwa jobless corner fulani hivi, yani zao tu ni kukaa tu kumaintain, yani tu zao ni kuobserve na kusema. Mazee mtu wangu jo kutoka Jonte tumchague county rep, siku hizi anaturingia mbaya sana. Ndio hivyo mimi nakwambia, maskini akipata matako ule retete. Mazee kabla tumchague bana, alikuwa anapitia hapa base mazee kutugotea, siku hizi hata kutugota hatugoti. Nakwambia wachana na yeye, kuwa mpole, mwenda tezi na omo marejoni hapa hapa ngamani. Kidogo unasikia jamaa shaanza tumezi aliye juu mgoje chini. Hizo ndo zile vitu nasemaga wahenga walisema, lakini si haziwezi make sense. Aliye juu mgoje chini na mwenye kujua anajiongeza mshahara, utamfikia saa ngapi? Aliye juu ni umfuate, shikilia bembea na yeye hapo hapo. Lakini ukiangalia vizuri, kuna vitu wahenga walikuwa wanasema zinakuonyesha yenyewe tuko na vitu fulani in common now. Yaani kuna vitu fulani ziko in common. Kitu kama chelewa chelewa utapata mwana si wako. Hiyo inakuonyesha hata hizo siku kulikuwa na mhenga wa kando. Wewe umechelewa chelewa unapata mazee msupa aliyeshinda na mhenga wa kando. Siku za mwizi ni 40. Hiyo inakuonyesha mazee kulikuwa na wezi wahenga. Yeye unapata jamaa ndio ni mhenga, lakini ukikaa mbaya anaweza aliye na macho ambii tazama. Lakini sasa difference ni moja. Hizo siku za wahenga, siku za mwizi zilikuwa ni 40. Yaani we iba iba hivi ikifika siku ya 39 retire. Juu siku ya 40 utashikwa. Siku hizi siku za mwizi zimekuwa hata miaka 5 10 hata mbao ukiendanga. Na saa hizo wakikuibia na kuibia live live. Hiyo ni CDF leta. Nimesema leta hiyo CDF. Leta hiyo CDF. Nonsense. Mwananchi wa kawaida wewe. Unaniangalia aje? Wanjiku. Unaniangalia aje ni kama silipangi tax. Ukicheza nitajiongeza mshahara wewe, eh? Nitajiongeza mshahara. Endo nitafutie mshamba huko Mlolongo Pipeline MP. Ndio utajua mimi ni mla pesa. Wahenga walituenjoy sana. Zao zilikuwa tu ni kukaa tu hivi na kusema tu.
Zao tu kukaa na kunena tu. Kuna vitu zingine walikuwa nasema ndio zina make sense, lakini si kila wakati. Haraka haraka ina baraka, ni sawa. Lakini hebu imagine wewe ndio huyu mazee umesoma, uko na degree, uko na mpaka masters, uko na mpaka PhD. Alafu bahati mzuri umeitiwa job, unaenda interview. Hizo ndo zile siku unakoga mazee uko idhaa uko teke teke. Kama ni masri hata uko jagi simame unashukanga nayo hivyo. Wewe ndio huyo mazee uko Aga Khan kula kona Tom Mboya ndio huyo Kencom, alafu unapata na mhenga nakwambia, ah boss tulia. Kuwa mpole. Haraka haraka haina baraka. Najua unaenda interview ndio, lakini kawia ufike. Sikiza, mimi ni mhenga naongea. Kazi yangu ni kusema, wewe ni kusikiza. Mwenda pole hajikwai. Lakini kumbuka, chelewa chelewa utapata hiyo kazi si yako. Hizo zinaitwa contradicting statements. Mara ya mwisho sasa utapata walikuja wakaacha legacy. Unaweza jiuliza kwa nini wahenga waliacha legacy? Wahenga waliacha legacy because vitu walikuwa nasema ni for the good of society. Walikuwa wanatujali sana sisi watu wa leo. Lakini siku hizi watu watujali jo. Zao ni kusema na kutenda pale hivyo, lakini ukipata zile wanatenda huko ni kujenga tu mamshahara. Wahenga nao zile vitu walisema usichukule literally. Kitu kama ngoja ngoja umiza matumbo, itabaki ukichukulia literally itakuwa ni wahenga walitutesa. Wewe una imagine kwa Kenya cinema alafu mazee umewekwa na jamaa huko tu. Mazee. Halo. Mazee nimekungoja 2 hours bana. Wewe kwani hujui ngoja ngoja umiza matumbo manzi? Harakisha alafu nikuje na ino, nikuje na ino mara moja basi. Round nyingine unapata mpaka comedian anakuja hapa stage, anapiga mistari, anapiga mistari alafu kidogo amevunjika mguu. Kumbe amepiga mistari zile hakuambiwa. Asisikia la mkuu vunjika nini? Hizo vitu msichukule literally. Lakini kuna zingine sasa unaweza chukulia literally. Ni kama wahenga walisema kilicho na mwanzo hakikosi nini? Ayeya! Awolan Saturday. Yeah.
Makofi ya AKA, ladies and gentlemen. Aha.